Vijana hoye! Vijana fire! Vijana noma! Nasikia tuko hapa kaunti nne. Nyandarua mpo? Nyandarua mpo? Nyandarua, vijana wa Nyandarua ni fire, si fire? Nyeri mpo? Vijana wa Nyeri ni fire, si fire? Kirinyaga mpo? Vijana wa Kirinyaga ni fire, si fire? Murang'a mpo? Vijana wa Murang'a ni fire, si fire? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambao wametambuliwa kulingana na itifaki zao, naomba niseme mambo mawili kwa dakika moja, alafu nikualike. Ya kwanza, huu mradi ambao ni mradi wa Nyota, wewe Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio uliutengeneza wakati Wizara ya Vijana ilikuletea hii proposal na ukahimiza ya kwamba warudi waurekebishe ili kuwe na manufaa kwa vijana, isiwe tu ni mradi wa kufanya semina na capacity building na mikutano kwa hoteli, lakini hakuna kitu inaingia kwa mfuko wa kijana ambaye ni kitu ambayo inaweza kumsaidia kesho. Wewe kupitia Rais ukasaidia wizara ikatengeneza program ambaye iko na section moja ambaye inapatia vijana pesa ya kuanzisha biashara. Therefore, Mr. President, this program, the Nyota program, is an important program because it looks at the empowerment of young people to start businesses, to develop skills, and to develop a savings culture so that they can save for tomorrow when they start their families. Mheshimiwa Rais, kuna watu wengi nimesikia wakisema pesa ambayo vijana wanasaidiwa kuanzisha maisha yao ya biashara ni kidogo. Mimi niko na maoni tofauti. Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza mahali umepata msaada wa kuanzisha maisha yako. I want to encourage our young people to take whatever you're receiving today as the first step towards transforming your lives. It is possible to start small and grow big into a successful business person in the future. Many successful people will tell you they started small. Kwa hivyo sema ya kwamba wale ambao labda wanafikiria hiyo pesa ni kidogo, waende watutafutie mingi zaidi, tuongezee ile ambayo tumepata saa hii. There is no problem. We will give what we are able to give now. Go and get more, utuongezee tukiendelea. Number two, sio ati huu ndio mwisho wa support ya serikali kwa hii maneno. We just want you to get started going forward. Through the leadership of the president, the government will look for other ways of taking you to the next level. This is just the first step towards your own empowerment. Mwisho kabisa, niseme ya kwamba sisi kama Wakenya tuko na ile ambayo tunaita ni haki zetu, lakini pia tuko na majukumu yetu kama wananchi wa Kenya. Nataka kwa hivyo niwahimize, niwasihi na niwaombe vijana kwa unyenyekevu, vile mnaendelea kupata support ya serikali na kupata support ya viongozi ndio muendeleze maisha yenu. Mimi nawaomba vijana pia muwe na jukumu, na ni jukumu ya Kulinda jamii zetu, kulinda nchi yetu, kupenda nchi yetu, kuwa wazalendo na kuweka umoja wa kitaifa, kwa sababu tukiharibu amani ya taifa letu, hata ile biashara unaenda kuanza, hautakuwa na mandhari mazuri ya kuendeleza hiyo biashara. I pray that our young people will support the entire nation and the society in general so that we can have stable families, so that we can have a peaceful country, and we should love our country above everything else. Even as we express our views, let us love our country, let us protect our nation, let us not harm the interest of our country. Kwa hayo mengi, mimi nikifikia hapo, nataka niseme ya kwamba nimefurahi sana kuhusika katika mambo haya na kushuhudia mambo ambayo Rais amekuja kutuzindulia hapa leo. Na hii ni kuonyesha ya kwamba vijana wale wanaweza kufanya biashara wanasaidika, wale wanataka kuendelea na masomo wanasaidika, because we cannot be all gifted together and we cannot be gifted in the same way. We want to ask as many of the young people as possible who are gifted in business to venture into business, create a wealth for themselves and for their generations to come. Vijana hoi, vijana fire! Munataka rais atuzungumzie alafu atusambazie ile kitu? Mnangojea hiyo atusambazie? Rais Ruto ni fire, si fire? Wacha nione nduru ya Rais William Ruto, nduru ya Rais William Ruto.